Kwa jina naitwa Sefu Naso, ni mwenyekiti wa usalama barabarani RCA mkoa wa Shinyanga. Hii ziara kwanza, cha kwanza sasa hivi tuko kuanzia tarehe 17 mpaka tarehe 24 ni siku ambaye ya watu waliopata ajali, wahanga wa ajali. Kwa hiyo hii imetusukuma sisi kama mabalozi wa usalama barabarani kutoa elimu ya usalama barabarani ili watoto wetu na wazee wetu na kaka zetu wasiendelee kuangamia kwa ajali. Ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kutoa nini? Elimu ya usalama barabarani mashuleni. Sasa hivi tunazungukia ni Shinyanga nzima, mashule yote ya Shinyanga nzima kutoa elimu ya usalama barabarani. Na bahati nzuri tumefika hii shule hapa ya Ushirika. Tumepambana na maswali mazuri sana ya vijana wa hapa, wanafunzi wa hapa wametuuliza maswali mazuri sana ambayo tumeyaona hata watu wazima wasingeweza kutuuliza maswali kama hayo. Mimi nilikuwa ombi langu kubwa kwanza, cha kwanza nilikuwa naomba sana mabalozi tujitokeze. Yaani mabalozi, yani mtu yeyote ambaye anahitaji kuwa balozi atupigie tu simu tumuunge. Kwa sababu gani? Wajua sasa hivi tunakuwa na changamoto kubwa sana, askari ni wachache kuliko sisi. Kwa hiyo mabalozi ni bora mara 10 wajiunge ili tuwe tunawapa taarifa. Askari wengi sasa hivi wanasubiri majibu kutoka kwetu, yani tunataka ripoti. Na mimi ninafurahi sana mabalozi wengi tujitahidi sana tusiwakatie tamaa mabodaboda. Mabodaboda imekuwa chanzo kubwa sana wa ajali kwa ajili ya pikipiki. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba mabalozi tujitokeze sana kukemea. Ni bora mara 10 tuendelee kuambiwa kwamba sisi tunapiga kelele, lakini bora tuendelee kuwa nusuru maisha yao. Kwa hiyo sisi tumekuja hapa kukumbushana sheria za usalama barabarani. Kwa hiyo nilikuwa naomba msikilize mpiganaji hapa askari awape elimu ya usalama barabarani ili tuendelee.
Alewi! Alewa! Alewa! Kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Amani Adamson Mtawa. Tumekuja kama mabalozi wa usalama barabarani. Kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tuna jukumu gani kwa kuzingatia na kukumbuka yale ambayo watangulizi hapa mmeweza kuongea, lakini kama zimamoto na uokoaji jukumu letu sisi ni kuokoa maisha na mali. Tuseme kuokoa maisha na mali. Kuokoa maisha na mali. Wakati unakumbuka kwamba namba ya zimamoto ni ngapi? 114. Naomba niseme kama mabalozi wa usalama barabarani, jukumu letu ni kuokoa maisha na mali. Ukiona ajali imetokea, tayari imeshatokea, una mtu anahitaji kuokolewa, piga namba 114, ni bure kwa ajili ya mtu huyo aje aokolewe. Na kama umeona kuna magari inawezekana yameshika moto, piga hiyo namba, ni bure. Namba ambayo ni hii hapa, wote mnaona? Ndio. Namba ya zimamoto ambayo ni 114. Wote mmeona? Ndio. Mmeona ajali, mtu anahitaji kuokolewa. Kuna ajali ambayo kuna janga la moto, kuna magari nawezekana yameshika moto, lakini siwe magari tu, hata nyumbani, sawa? Umeona kuna mtoto kaangukia, labda ni chooni, ni jukumu letu, ni zimamoto kuja kuweza kumtoa, sawa? Mtu kazingirwa, inawezekana na mazingira ambayo labda ni nyuki, ni huko ni nyumbani, lakini kama mabalozi wa usalama barabarani, piga simu kwa namba 114 mtu aweze kuokolewa, lakini moto kama upo uweze kuzimwa. Mmenipata wanafunzi?
Ndio. Jina langu naitwa Nitike Hebron Kajungu. Mimi ni askari polisi wa usalama barabarani mkoa wa Shinyanga. Nimekuja hapa, tumekuja na hii timu kwa ajili ya kuwapa elimu ya usalama barabarani, jinsi ya kuvuka barabara kwenye vivuko vya watembea kwa miguu, na jinsi ya kupanda pikipiki, na jinsi ya kutembea barabarani mnapotoka nyumbani na mnaporudi kutoka shule kwenda nyumbani. Naanza na jinsi ya kuvuka barabarani hapo kwenye kivuko pale mnapovukiaga pale, na asilimia kubwa hamvuki pale, mnavukia kule, si ndio? Ndio. Msivukie kule sasa, mje mvukie hapa. Mnapovuka hapa unaangalia wapi na wapi hadi ndio unavuka. Ukiangalia huku na huku na huku unafanyaje?
Kulia na kushoto.
Alafu Unaangalia kulia, unaangalia kushoto, unaangalia tena kulia, unajiridhisha kwamba hakuna gari, hakuna pikipiki, hakuna baskeli, ndio unafanyaje? Unavuka. Na unapotembea kutoka nyumbani, utembee mkono wa kulia, wa kushoto? Wa kushoto, sio wa kulia. Natakiwa utembelee mkono wako wa kushoto. Upo na mdogo wako, sawa? Unatembelea mdogo wako, usimweke huku barabarani, unamweka huku kushoto. Unanielewa? Unamweka kushoto kwako, usimweke kulia. Unapotembea barabarani hakikisha unatembelea mkono wako wa kushoto, na unapovuka hakikisha hakuna pikipiki, hakuna baskeli wala hakuna gari, ndio uvuke.
Vijana maua popote uchanua, twendeni tukalijenge taifa. Wa popote imba imba dua, twendeni. Ushirika maua popote uchanua, twendeni tukalijenge taifa. Awi! Awi! We mtoto unapoimba nyimbo hii unatakiwa ujidai, ufurahi kwamba mimi ndo kijana wa kesho, mimi ndo rais wa kesho, polisi wa kesho, mimi ndo mchungaji wa kesho, balozi wa rais wa kesho au balozi wa usalama barabarani wa kesho. Imeandikwaje? Tuambie kabla. Kwa hiyo wewe ukigongwa na pikipiki, ukigongwa na baskeli tayari umeshaharibiwa. Malengo yako yatapotea, utakuwa unaenda shule ukiwa tayari niseme ni kiwete, utakuwa ni kilema, ueleweki. Tuambie kabla hamjaharibiwa nyewe watoto. Kuna masuala ya ukatili sasa hivi, si ndio? Ndio. Mtu akikufanyia ukatili, mwambie mwalimu. Akikutukana mwenzako, kwanza kutukana ni dhambi, ni kosa. Mwambie mwalimu, sawa? Ndio. Nyumbani ukifanyia ukatili wa namna yoyote, mwambie. Iko hivi, wewe hutakiwi kushikwa sehemu yoyote ya mwili wako. Mtu akikushika mwambie. Awi! Na hii imeandikwaje? Asante pasa. Kwa hiyo kwa pamoja tunapaza sauti kuwalinda ninyi watoto wetu, si ndio? Ndio. Ameongea afande kuhusiana na masuala ya kuvuka barabara. Usivuke tu barabara ili mradi unavukia popote. Angalia kwenye zile alama, mnasema zebra, si ndio? Ndio. Pale ndio uvuke, na usivuke kwa kukimbia, si ndio afande?
Ndio.
Usivuke kwa kukimbia. Wewe ukiona kimbia na bodaboda anayepita na atakimbia, utagongwa. Awi!
Kwa majina naitwa Mwalimu Christina Mbowe, ni mwalimu wa shule ya msingi Ushirika, ni mwalimu mkuu msaidizi. Siku ya leo nimefurahi, nimeweza kupokea ugeni wa kutoka ofisi ya usalama barabarani kwa ajili ya kuweza kuelimisha wanafunzi wetu taratibu za barabarani. Kwa hiyo kwa hilo nimelifurahi na tutaendelea kuliboresha na kuweza kuhimiza wanafunzi wetu ili waweze kuvuka na kufuata zile taratibu ambazo zinazotakiwa kufuatwa katika uvukaji wa barabara, kujisaidia wao wenyewe, lakini vile vile na kuweza kuwasaidia wenzao.